Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabaha bil ihsani ila yaumi tanabi. Amma ba'da, wapenzi watazamaji wa Nadwa Online TV, mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa Online TV. Niwashukuru sana kwa wale ambao tayari mmesha subscribe, mmeshaweza kulike pamoja na kushare masomo mbalimbali katika grupu tofauti tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatawalipa kwa vile kuweza kuwazindua ndugu zetu waweze kujifundisha na kuweza kufuatilia Nadwa Online TV. Lakini vile vile nikusai wewe kama bado huja subscribe, huja like, huja share na kucomment, basi comment hapo chini twende pamoja insha Allah Taala. Lakini vile vile fahamu ndugu yangu Mwalimu Libuka ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vinapatikana kwa njia ya mtandao na vingine vinapatikana pale Kariakoo kwa Mtoro. Utafika ukisema nataka vitabu vya Mwalimu Libuka, insha Allah Taala, basi utaweza kuvipata kwa bei rahisi sana sana sana. Leo katika somo letu tutajifunza namna ya utabiri. Kutaka kufahamu jambo gani linakuja hapo baadaye. Unaweza ukafahamu kwamba ndoa hii ndoa yako labda unataka kuoa ina kheri ama ina shari, ama biashara yako unaifanya itakufikisha mbali ama haitakufikisha. Unataka kumtibu mgonjwa labda unajua labda atapona au vipi ama hautapona, au unataka kufanya jambo lako lolote, unataka kuangalia mpira, unataka kuangalia matokeo tofauti tofauti, unataka kujua mambo gani ya kwako labda, unataka kufanya jambo lako, unataka kujua safari, unataka kusafiri, ama unataka kufanya jambo lolote ambalo wewe mwenyewe unajua sema bana ina wasiwasi nalo kwanza, au unataka bana nifanye dua hii labda, je itaweza kunipa majibu au isikupe majibu? Inshallah biiznillah taala. Basi hii sasa ndiyo njia yake mujarabu kabisa. Nini unatakiwa ufanye? Unatakiwa ungane na mimi Mwalimu Libuka na hii Nadwa Online TV uweze kusikiliza kwa makini, uweze kujifahamu na uweze nayo kuwafahamisha wenzako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, hakika yake Mwenyezi Mungu amejaalia kukipa kila kitu elimu yake. Kwa hiyo kila jambo unalotakiwa kulijua Mungu ameligea elimu yake. Ukizungumzia elimu ya tiba imezungumzwa, ina elimu yake, ina sheria zake, ina manufumu na mafumu yake na mambo mengi mengi. Kwa hiyo hata hii elimu ya kujua vipi nini kitatokea na vitu vingine, Mwenyezi Mungu amejalia elimu yake. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana kuweza kufahamu mambo, kuweza kujua mambo, lakini leo mimi nitakufundisha njia nyepesi kabisa ambayo ina dakika moja tu utakuwa umeweza kuifahamu. Vineno vyenyewe ni hivi viwili ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Hichi kineno cha kwanza hichi kinaitwa khe ye re. Kineno cha pili kinaitwa shin na re. Sasa hivi utakuja kuviandika alafu kisha nitakupa maelezo. Taariful kitabi qala, amesema huyu mwandishi wa kitabu, idha aratu, pindi ukitaka, an taarifa safar, kuifahamu safari, au ayi amru shi'ta min umuri dunya, au jambo lolote lile unalokusudia, ayi amru shi'ta, ama jambo lolote unalokusudia wewe mwenyewe unalolitaka, min umuri dunia, katika haya mambo tunayojua katika hii dunia yetu. Unahitaji kuwa labda una safari sawa sawa, unataka kujua labda safari yako, unataka kwenda kwa mtu nikamuombe kitu, nataka nikaombe kazi sawa, ama nataka nikapeleke barua leo sehemu fulani, je itakuwa na kheri na kuwa na shari? Ama la, unahitaji labda kwenda kujifunza kitu, labda of course mara mimi nataka bana nikajifundishe labda jinsi gani ya labda elimu ya tiba, au nataka nikajifundishe elimu ya udereva, au mimi nataka nikajifundishe elimu ya welding labda, au mimi nataka nikajifundishe kitu fulani, ama mimi nataka niwe nijue kitu fulani, ama la, au mimi nataka nioe mtu fulani. Sasa hii itakusaidia kujua kwamba bwana, hilo jambo ukilifanya litakutia shida, au hilo jambo lina kheri sana, au lina matokeo mazuri hapo baadaye. Sasa mwandishi akasema iktubu, utaandika warakatain, karatasi mbili, kul ismi fi waraqa, katika kila neno karatasi lake. Kwa hivi vijineno hivi Utavichukua tu vikaratasi vidogo vidogo, utaviandika ile neno la kwanza ile ambalo khe ye na re, unaandika box lake hivyo, na shin na re unaandika box lake. Maana hivyo ndo warakataini, kuli ismi fi warakati, kila neno liingie katika eneo lake au katika neno lake. Ukishamaliza kuandika hapo katika kila neno katika sehemu yake, wadkhulu fi kamashi twahiri, utaingiza katika chombo kamashi. Sisi tunakusema kwamba hivi vyombo ambavyo vitakuwa vina mdomo, labda unaweza ukaweka hata kwenye kikombe labda, ama ukaweka hata kwenye kitu chochote ambacho kitakuwa kina mdomo huko juu kwa vizuri, au kwenye jagi, ukaweka hata kama kwenye kitabu, kwenye kitu chochote, lakini hicho kitu kiwe twahir, lakini hicho kitu kiwe kina kama mdomo fulani hivi, ndio utaweka Kiswahili hivyo. Lakini wa aqraa, na hapo baada ya kuingiza hivyo vikaratasi vyako vyote, utasomea alaihi suratul Fatiha, al-suratul Fatiha wa alam nashrah wa alam nashrah thalatha. Yani hapa sasa Al-Fatiha utasomea tatu na alam nashrah tatu, na kusomea kama umeingia kwenye vikaratasi vyako labda kwenye kikombe au umeingiza kwenye chombo kingine labda bakuli, umeingiza hata kwenye kitezo, lakini kila kitu kiwe twahir, tohara kabisa, kisiwe na najisi na kisiwe kichafu. Na hii sehemu unatakiwa uifanyie iwe safi, na vile vile na mwenyewe uwe na uzo sawa sawa. Utasoma suratul Fatiha tatu na utasoma surati Nashrah tatu. Ni rahisi sana. Marrat wa suratul Qadir, na sura al-Qadir, yani na utanuia ulichokusudia wewe mwenyewe kwamba mimi labda nataka kujua labda hai bana kesho nataka labda kwa mfano labda mimi nataka nijue labda kesho nataka nimtibu mgonjwa fulani, je kutakuwa na kheri au kutakuwa na shari?
Inna anzalnahu fi lailatul.
Au bwana mimi nataka nifanye biashara bwana na mtu fulani labda madini, ama au nataka ninunue gari fulani, je gari itakuwa na faida kwangu au itakuwa na mashida? Au bwana mimi mke wangu amenitoroka, au mke wangu mimi ameniondosha, je nikimrudisha je nitafanikiwa au nitahangaika tu bure? Yaani vile haja zako wewe mwenyewe ulizokuwa nazo kwa kweli, ambao utanuiza pale, unataka kujua umetakuwaje. Hivyo hivyo inshallah taala, basi kila kitu kitakwenda kuwa safi kabisa, na majibu utayoyaona kama shari ujue ni shari, na kama kheri ujue ni kheri. Yani kama linatakili safi basi ujue ni safi, na kama baya ni baya, usipate shida nao. Lakini labda kwamba kwa mfano kuna vitu vingine ambavyo vina change according to time, kwamba vile labda unaangalia labda kwa mfano labda unataka kusema mimi nataka nisafiri leo saa ngapi, wewe mwenyewe umesema saa ngapi, labda umesema nataka nisafiri saa 5, je kutakuwa na shari au haina shari? Kwa hiyo ukasema ukaangalia ukajua labda ina shari, basi acha hiyo saa 5 uenda labda muda mwingine. Lakini ukisema mimi nataka nisafiri kwenda sehemu fulani kufanya biashara fulani, je kutakuwa kuna shari ama kuna kheri? Ukapata shari ujue shari daima. Lakini kama ulizungumzia muda fulani utakuwa una shari, basi ukapata shari kwa muda mwingine ukaona na kheri, basi ujue hiyo ndo iko hivyo. Kwa hiyo tunaangalia maswali yetu ambayo tunauliza. So mimi nataka nimuoe mwanamke fulani mwezi fulani, je kutakuwa kuna shari kuna kheri? Ikakwambia mwezi na shari, basi acha. Unataka kumuoa kabisa, unataka kufanya hivi, basi utaangalia hapo vile ambavyo wewe ulivyouliza na jinsi gani majibu yako. Kwa hiyo majibu ukiulizia muda, basi angalia muda, kama umekukatalia ulizia muda mwingine. Lakini kama uliulizia mwezi, mwezi huo ukikatalia, angalia mwezi mwingine na siku nyingine. Lakini kama uliulizia kitu jamu kwamba bana nataka nifanye biashara labda ya kuuza mananasi, je mananasi atanipa faida au yatanipa hasara? Kama ukapata jibu hasara, basi achana nayo kabisa, itakutia hasara tu katika maisha yako. Lakini wa amru sabii, na utamwamrisha mtoto mdogo ayakhudhu wahida, achukue karatasi moja. Kwa hiyo unapomaliza kuandika lile karatasi lako, unachotakiwa sasa pale, inshallah mpenzi mtazamaji wangu wa Nadu Online TV, utamwambia mtoto chukua kikaratasi kimoja pale, yani chukue tu mtoto ambao mdogo sana, yani mabaina awe tu kati ya labda miezi hata miaka mitatu, unajua baba anaweza ukamwambia chukua kitu akaleta, chukua kimoja, chukua labda mwambie labda Rashidi chukua kicho karatasi niletee hapa, unachukua labda mdogo mdogo tu, labda miaka 7 hapo katikati, 3, 7, 8, unaweza kumwambia hivyo. Yani yule mtoto ambao bado hajaweza hajaweza kujitambua mwenyewe akawa na dhambi sio na vitu vingine, yani asiwe baligh. Kwa hiyo utamchukua mtoto wa namna hiyo. Kwa hiyo waamuru sabihi, na utamchukua mtoto mdogo waamuru sabihi, na utamwambia huyo mtoto ayakhudhu aidi, achukue kimoja. Fa in akhadha khairi fa huwa khair wa sharra Fahuwa kadhalika. Atapochukua kikaratasi kwa mfano, yani neno hili ambalo hili mnaona hapa, hili ni ukiliunganisha khairi inaitwa, manake khe ye na re ni khairi. Alafu neno hili shin na re manake shari. Kwa hiyo kama alichukua kikaratasi hiki, manake ujue hicho jambo lako ni la shari. Lakini kama alichukua karatasi hili ambao hilo umelikunja kunja vizuri, basi hilo jambo ni la khairi. Na wala usimwambie chukua hili chukua hili, hapana. Yaandike makaratasi yenye kufanana, safi kabisa, yakate vizuri. Kishamaliza hapo, yaweke kwenye chombo kama hicho nilichokuambia, kumash, kiwe chombo kenye domo ambao hata huyo mtoto akiingiza tule mkono wako ataweza kuchukua bila shida yoyote. Alafu vile vile wewe unaposomea ile unasomea karibu na mdomo wako, alafu utanuiza vile vitu ambavyo unavikusudia, kisha utaendelea. Kwa hiyo ukishamaliza wakasema fa in akhadha khaira fa huwa khairi, akichukua karatasi ambalo limeandikwa khairi, basi ujue hilo la khairi, wa fa huwa khairi, wa sharra fa huwa kadhalika, na vile vile akichukua la shari ujue kadhalika sharra, basi ujue hilo ni la shari. Wa huwa hadhi asmahi, maneno yenyewe ambayo tumeyakusudia kuwazungumza, mwandishi anasema ni aya hapa. Naam, kwa hadi hapo tutakuwa tumeshamaliza kuweza jinsi gani kuweza kujitabiri. Kwa wewe vile ambao una jambo, una shida, una nini, unataka kujua, unataka kufanya kazi, unasema bana leo nataka nipeleke barua yangu labda ya mposa na sehemu nyingine nitakubaliwa, unataka leo nataka ni mfuate binti fulani, mwambie mimi nataka nimuoe, unataka niongee na mtu anipe kazi, nimkope na vitu vingine. Kwa unaweza kujua kabisa kwamba hii leo itakuwa ni nzuri ama leo itakuwa ni mbaya. Dharatan taarifu safari, utapotaka kujua safari au ai shay'in shi'ta min umuri dunia, iktubu warakataini kuli ismi fi waraka wa idkhulu fi qamashi tahiri waqra alayhi fatiha wa alam nashra kul wahid thalatha marrati wa surati qadir marrati wa nawi hajatika wa amru sabihi wa ya'khudhu wahida fa in akhadha khairu fa huwa khairu wa sharra fa huwa kadhalika insha Allah taala. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Na mimi ni wako Mwalimu Nibuka, na hii ni TV yako pendwa kabisa Nadua Online TV. Kama bado hujajiunga katika group la WhatsApp, tuma neno niunge kwenda 0655955594. Usisahau kwa wale wenye matatizo shari na mambo mengine, tajipete na mambo mengine tofauti tofauti, tuwasiliane hapo, tutaweza kuwasaidia kabisa kabisa bila shaka yeyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.